Kwa kawaida swala wanaishi kwenye makundi, na kundi kubwa la swala huwa la kontroliwa na dume mmoja. Dume mmoja ndo unakuta ndo kiongozi wa lile kundi. Na kwa kawaida kwenye kundi unakuta kuna madume wengine na wengine ni wadogo. Wakishafikisha umri fulani, yule swala dume anawachukua, anawafukuza yule ambaye ndo kwa kipindi hicho ndo kama bosi, anawafukuza wale maswala wengine ambao ni jike. Ana kwa kupiga, aidha kwa kupigana au kwa kuwafukuza kwa sababu ni subordinate, ni wadogo, hawezi kushindana na yule. Atakapotolewa yule dume au wale dume wengine, wanaenda wanajikusanya, wanatengeneza kwa kikundi chao ambacho ni cha bachelor area. Kile kikundi cha wale swala ambao ni dume tu, unakuta wako wenyewe na shughuli ambazo wanakuwa wanazifanya pale, wanapigana pigana, ni kama kufanya mazoezi, yani unakuta dume na dume wanapigana. Yule ambaye atajiona yeye ana nguvu zaidi ataenda kwenye kundi lile ambalo kuna dume mmoja. Atakapofanikiwa kupiga yule dume ambaye yuko kule, anatoka anachukua yeye ile kundi, ana control wale majike. Na kwa kawaida dume ambaye atakaweza kuchukua lile kundi hataweza kukaa nalo kwa muda mrefu kutokana jike ni wengi. Atakapofanya mating labda zaidi ya siku 2-3, atakuwa amepoteza zile nguvu na ni rahisi kuchukuliwa na kutolewa na dume mwingine. Kwa ndio hivyo, na dume atakapokuwa akifikisha umri fulani wa ambao anaweza kuanza kujaribu na yeye kufanya mating, yule dume ambaye ni kiongozi pale anampiga ili kumtoa ili abaki yeye. Ndio inakuwa na kundi la swala linaweza kukuta wako zaidi hata 20 30 kwa kawaida. Kwa hapa Ruaha tumezoea pia kuona kundi la ya maswala ya la swala unaweza kukuta wako hata 20 au zaidi ya 20.
Utamtambuaje swala wa kiume na swala wa kike?
Kwa njia rahisi ya kuwatambua swala wa kiume na wa kike ni mapembe. Swala dume wana mapembe, swala jike hawana mapembe. Kwa hiyo swala dume ni yule swala ukimwona na pembe tu ni swala dume, na wamepewa yale mapembe kwa ajili ya kuweza kuyatumia kupigana na dume wengine, kupata haki za kuingiliana na majike.
Kwa hiyo kwa maana kwamba swala wa kike wao hawapigani.
Swala wa kike kwa ujumla, yani ukikuta wanafanya hiyo, sometimes wanyama wana tabia za kitofauti tofauti. Unaweza kukuta wanacheza wanafanya nini, lakini hawana kawaida kupigana swala jike.
Kuna tukiangalia swali kidogo, tukiangalia kwenye safari yetu kuna swala wengine unakuta wawili au yuko mmoja peke yake hawapo katika makundi. Hao wanakuwa katika hali gani?
Inategemeana swala utakayemkuta. Unaweza ukamkuta sometime dume anaweza akawa ametengwa. Kwa nasema swala unaweza ukamkuta mwingine yuko mwenyewe au unaweza ukamkuta yuko peke yake. Hiyo inatokana sometime na uwezo kukuta ni mgonjwa au ni mzee au amejeruhiwa, unaweza kukuta yuko mwenyewe. Lakini kwa kawaida unaweza kukuta saa nyingine swala jike ametulia, analinda labda mtoto wake ameshajifungua, amemficha kwenye kichaka, ametulia analinda labda yule mtoto. Kwa kuna hizo occasion unaweza kukuta swala yuko mwenyewe, lakini kwa kawaida unakuta ni kundi la majike na dume mmoja na madume ambao ni wadogo, ni subadult.